Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mi Pastor Myamba. Na tunamshukuru Mungu, jana tulikuwa tuna somo zuri ambalo lilikuwa linaelezea jinsi ambavyo maandiko yanaainisha baraka zinazowahusu watu fulani tu, na tukaona kumbe kuna baraka ambazo zinawahusu wachungaji, kuna baraka zinawahusu watendakazi, kuna baraka zinawahusu makuhani, kuna baraka zinazohusu watu wa kawaida, kutokana na jinsi ambavyo maandiko yameainisha. Si kwamba kila baraka zinamhusu kila mtu, na kuna baraka nyingine zinamhusu mtu akiwa katika hali fulani, akisimama katika msimamo fulani, zile baraka zinamhusu. Nje ya pale hawezi kutembea kwenye zile baraka. Kwa hiyo tulikuwa tuna ibada njema tu ambayo Roho Bwana ananipa nguvu tena siku ya leo ya kumalizia hilo somo kwa baadhi ya vipengele vichache ambavyo hatukupata nafasi ya kuvijadili siku ya jana. Tunaona kabisa ya kwamba tulisoma katika kile kitabu cha Isaya sura 54, alafu tukaangalia jinsi ambavyo Mungu anaongelea kwamba na watoto wetu watafundishwa na Bwana. Alafu anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Alafu anasema na kila ulimi utakao simama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Alafu anasema na hiyo ni ahadi ya watumishi wangu na urithi wao utokao kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo tunaona kumbe kila silaha ambayo haitafanikiwa kwa mtu na kila ulimi utakaohukumiwa, kwa sababu eti ule ulimi umemhukumu mtu fulani, na watoto wake walindwe na Bwana, basi yategemeana na mtu yule, je, ni mtumishi? Kwa hiyo kumbe kinachompa mtu baraka zile ni position, ni nafasi ya mtu. Kwa hiyo ni vyema sana kuyaelewa maandiko, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayeheshimu maandiko na anatembea kwenye neno lake. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo huwa tunapitia shida, alafu tunaanza kuclaim Mungu apite, yani tunadai Mungu apite atusaidie, lakini unakuta hatupo kwenye position ile. Kuna position ambazo zinasababisha mtu apokee kitu fulani. Kwa hiyo kuna nyakati unazopitia, unaweza usiwe unahitaji maombi, lakini unaweza ukawa unahitaji sana kukaa kwenye position ambayo ukikaa kwenye hiyo position tu, ukikaa kwenye hiyo nafasi, unajikuta tu huhitaji kuomba juu ya lile jambo, bali unajikuta tu ukiwa kwenye ile nafasi tayari kila kitu kinafanyika. Okay, ngoja nitolee mfano, kwa sababu tunapoiongelea mbingu tunaongelea serikali katika ulimwengu wa roho, ambao ukija hata katika masuala ya serikali katika ulimwengu wa mwili utakuta hizi nafasi pia zinafanya kazi kama vile katika ulimwengu wa roho. Okay, tunaona mtu anapookoka na kumpa Yesu maisha yake, anaingia katika anatoka, Biblia inasema anatoka katika ufalme wa giza anaingia katika ufalme wa nuru wa pendo lake. Kwa hiyo anatoka, anakuwa ni citizen of heaven, kwamba anakuwa yeye ni citizen, citizen of heaven, kwamba yeye ni raia wa mbinguni. Kwa hiyo sasa kuokoka kunamfanya awe raia. Ni kama vile ambavyo sisi tunaweza tukasema hivi, mfano mimi ni Mtanzania, ninaanza kupokea haki za kuwa Mtanzania. Kwa hiyo hata unapookoka, unapokuwa raia wa mbinguni, unapokea ahadi za Baba kwa kuwa wewe umefanyika mwana. Na ndio maana maandiko anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapookoka na kumpokea Yesu, unafanyika mtoto wa Mungu, unatembea kwenye zile baraka za kuwa mwana. Lakini ni sawa tu na huku unapokuwa Mtanzania, kwamba mimi sasa ninapokea baraka ama ninapokea wajibu. Kwa mfano, ninapata shida iwayo yoyote, cha kwanza watauliza wewe ni Mtanzania. Hiyo ni ya mwanzo kabisa, kwamba mimi ni Mtanzania, nitapokea baraka kwamba mimi ni Mtanzania. Na ndio maana hauwezi ukaenda Kenya ukademand right za Ukenya wakati wewe ni Mtanzania. Unaweza ukaenda Kenya ukapokelewa kama mgeni, lakini hutapokelewa kama mwenyeji. Kwa kama imefikia kipindi kuna vitu labda kwamba Watanzania wote wanasoma bure, wewe huwezi ukasema kwa kuwa mimi niko Tanzania, watoto wangu wasome bure. Watauliza wewe ni Mtanzania. Kama sheria ama policies zinasema kwamba Watanzania ndio watakaosomeshwa bure, basi wewe utapata kusomeshwa bure kwa sababu wewe ni Mtanzania. Na ndio maana tunavyoona hata kwenye nchi nyingi tu, hata tunavyoenda nchi kama Marekani, unaenda Uingereza, kuna vitu ambavyo ni vya raia wa pale. Kuna hali fulani usipokuwa raia wa pale, kuna mambo unayakosa. Kwa ili uweze kuyapata ni lazima ufight uweze kuwa raia wa pale. Ukipata tu kuwa raia wa pale, tayari kuna maisha yanakuwa yana ahueni fulani, kwa sababu kuna vitu vinatolewa kwa raia wa pale. Ni kama vile mtu anavyookoka, anamkiri Kristo, anaanza kupokea vitu kama uzima, vitu kama afya. Huwezi ukamuitia Kristo Yesu kama wewe hujampokea. Kwa hiyo lazima umpokee, halafu uanze kupata, uanze kumuitia. Sasa ile inaishia kwenye kumuitia na yeye kujibu. Lakini pia tunaona mimi ni raia wa Tanzania, lakini ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari nina nafasi mbili. Kwa kuna mahali ambapo hata pasipoti yangu, mimi ni raia kweli wa Tanzania, pasipoti yangu zinakuwa ni zile diplomatic passport, kwamba hata rangi ya passport inabadilika, lakini wote ni wa Tanzania. Lakini huyu ni Mtanzania lakini ni mbunge. Kwa hiyo hata kwenye nafasi ya mbingu unajikuta tu kuna mwingine ni ukweli ameokoka lakini ni mwinjilisti, ama ameokoka lakini ni shemasi. Kuna vitu fulani vitakuwa tofauti na huyu mtu. Kwa kuna hata huyu mbunge japo ni Mtanzania, kuna vitu ambavyo anavipata kwa sababu ya nafasi yake, lakini ni Mtanzania. Kwenye haki za Kitanzania wote tutapata. Haijalishi we ni mbunge, haijalishi na utapata wote. Lakini kuna nafasi ambazo hauwezi ukazipata kwa sababu ya ile nafasi ambayo, kuna vitu huwezi ukavipata kutokana na ile nafasi ambayo either unayo ama hauna. Kwa hiyo sasa tunaona hata katika ulimwengu wa roho mambo yanaenda hivyo hivyo. Unaenda hivyo hivyo. Kwa mfano huo unapanda ngazi vile vile. Unajikuta tu kwa mfano mbunge hawezi akalindwa. Unawala ukiwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya huwezi ukalindwa, haiwezekani akatangulia magari matatu ya ulinzi, ving'ola vikapita, unasafisha njia, eti nani anapita? Anapita diwani. Haiwezekani. Kuna vitu fulani ambavyo vinaendana na nafasi yako. Ukiona tu king'ola kimepita tap, na wataalamu wanajua, wakihesabu yale magari yaliyopita, aina ya ving'ola vinavyopita, aina ya ulinzi, wanajua kabisa huyu ni waziri mkuu ama huyu ni makamu wa rais, huyu huyu mwenyewe, huyu mzee mwenyewe, rais mwenyewe. Wanajua kabisa kutokana na aina ya ulinzi unaofanyika. Na unakuta kwa tunasimamishwa hata nusu saa, mnamsubiria kiongozi apite. La sasa ni kiongozi gani ambaye anapita? Hatuwezi tukasimamishwa barabara zote zikafungwa halafu eti anapita mwenyekiti wa serikali za mitaa. Haiwezekani. Kuna nafasi inayompa mtu position, inayompa mtu ulinzi ambao yeye mwenyewe hahitaji hata kuufuatilia. Kwamba rais leo hawezi akaanza kuuliza hivi, sikilizeni, nataka kwenda Bagamoyo, hivi mmeshasafisha njia huko? Yeye akiamka zake anaoga, anaendelea na mambo yake. Huko watu ndio wanakanyagana mtaa wa tatu, wanazuiana huku, barabara isipite, anakuja sajabu ndio anaamka. Lakini watafanya hivi kwa sababu gani? Ndio nafasi yake inampa vitu vyote vitendeke. Sasa unakuta mtu anataka atendewe vitu wakati hayupo kwenye ile nafasi. Ni vyema sana ukaelewa katika mambo ya roho, ili uelewe kwa nini kuna kitu kiomba mwenyewe hakiwezi kuwa na nguvu kama akiomba mtumishi au akiomba kuhani ama akiomba nani. Kwa ni lazima uelewe, kwa sababu kuna nafasi ambayo rais, kwa mfano sisi katika nchi yetu sisi, rais, sijajua nchi nyingine, lakini rais kwetu atakachokiongea ni sheria. Haijalishi ameongea kitu gani, mradi amekiongea ni sheria. Kwa hata katika ulimwengu wa roho pia hivi vitu ndivyo vilivyo. Unaweza ukawa kwenye nafasi ambayo utakachokiongea mbingu zinafanya. Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Wafalme, namwangalia Elisha. Elisha anaongea, anasema hivi, okay, kwa mnamo majira kama haya kesho chakula kitapatikana vizuri kabisa Samaria. Alafu maandiko yanakuja kuthibitisha ya kwamba nyakati ile ile chakula kilipatikana kesho yake sawa sawa na neno alilolisema Elisha. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba kuna mambo ambayo unaweza wewe ukayaongea. Okay, let me put, ngoja niweke mfano huu rahisi sana. Kuna namna ambapo mimi kama mtumishi wa Mungu naweza nikasikia kitu kutoka kwa Mungu, Mungu akasema na mimi kwamba mwambie mtu fulani ugonjwa wake umekwisha. Kwa nikija kwako nitasema Bwana asema ugonjwa wako umekwisha. Kwa hiyo hilo limetokea mbinguni moja kwa moja. Lakini lipo ambalo linaweza likazaliwa kwa mimi mtumishi kutokana na mamlaka nilionayo katika kinywa. Nikasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo huo ugonjwa wako umekwisha. Sikiliza, ninakizalisha mimi kwa kuongea kwenye kinywa changu na mamlaka niliyopewa na mbingu. Kila hakijatokea mbinguni, kimetokea hapa, alafu mbingu zinasikia, kwa sababu mbingu zina nafasi ya mtu yule. Akitamka mbingu zinajibu. Ni nafasi, ni position. Kwa sasa ni vyema sana watu wakazielewa position, alafu wakaanza kudemand rights, wakaanza kutaka wapewe vitu kutokana na nafasi zao. Na ndio maana shetani anazijua haya mambo nayoongea mimi, nisikufiche, shetani anaelewa vizuri sana. Kwa nini anaelewa? Kwa sababu kila siku yuko busy kuwatoa watu kwenye position zao. Unajua kuna namna shetani hawezi kumwingia kila mtu kwa wakati wote anavyojisikia. Ni lazima kuna nyakati kuna mtu amtoe kwenye nafasi yake katika ulimwengu wa roho ili aweze kuingia kiurahisi hapo. Na ndio maana kuna sheria nyingine za nchi nyingine, rais huwezi ukamshtaki hata kama amekosea, imradi yuko madarakani. Lakini siku akitoka madarakani tu hapo hapo anaanza kushtakiwa kwa yale aliyoyafanya madarakani. Kwa hiyo nchi zinatofautiana na sheria mbalimbali. Zipo nchi ambazo zinafanya hivi. Kwa kipindi yuko madarakani hawezi. Kwa hiyo inamaanisha hata shetani pia katika ulimwengu wa roho kuna namna ambapo kuna watu hawezi kuwagusa, lakini atatumia mbinu awatoe kwenye ile nafasi ili aweze kuingia. Nilikuwa nafundisha masuala ya utoaji na fungu la 10. Fungu la 10 mbingu zimeratibisha kwamba mtu anayetoa fungu la 10 hawezi akaguswa huyo. Anasema mali zake zitalindwa na Bwana. Anasema atamkemea alaye, atafungua madirisha ya mbinguni, amwage baraka hata mtu ashindwe mahali pa kuweka. Sasa hizo ni baraka ambazo it's given, ziko pale, zimeachiliwa kwa ajili ya mtu anayetoa fungu la 10. Kwa ili shetani alete umaskini kwako, hawezi akaleta umaskini, hawezi akaleta madeni, hawezi akaleta magonjwa kwako, hawezi mpaka akutoe kwenye ile nafasi. Kwa sababu kama madirisha ya mbinguni yamefunguliwa, madeni yanakujaje? Kwa sababu zimemwagika baraka, hata unashindwa mahali pa kuweka. Kwa hiyo mbingu, shetani hawezi kuzuia baraka ambazo Mungu ameziachilia. Ni mpaka akutoe kwenye nafasi yako, akung'oe kwenye ile position, akutoe afu ili aweze kuweka umaskini. Kwa ataanza kukusemesha, kwani hivi kuna muhimu wa kutoa fungu la 10? Hamna umuhimu bwana. Alafu utakumbe pale anachotafuta ni kukutoa kwenye ile nafasi ya baraka. Hapa nakwambia hivi, kwani wewe katika hizi fedha una haja kuibariki madhabahu hii inayokuhudumia? Hivi kuna haja ya kutoa sadaka? Kuna haja ya kujiambatanisha na ibada hii kwa sadaka? Hamna. Utajiambatanisha kila siku, utaweza? Sasa wewe ibada zinakuja kila siku, asubuhi, mchana na jioni, utaweza kujiambatanisha kwa sadaka? Huwezi, huwezi. Jiambatanishe siku moja tu labda kwa mwezi. Anachotafuta pale ni kukutoa kwenye position, kwenye nafasi ya kwamba wewe una uhaba kiasi kwamba huwezi ukajiambatanisha kila ibada. Kwa hiyo anajaribu kukutoa pale utakaposema ila kweli, yani nijiambatanisha asubuhi, mchana na jioni, neno likija nijiambata. Hamna bwana, hamna, ni ukweli. Nitakuwa nachangia tu michango, akisema kuna jambo fulani ndio nitakuwa natoa. Anajaribu kukutoa kwenye ile nafasi, kumbe pale ndio anapachika umaskini, roho ya umaskini inaingia pale. Utajikuta tu kwa sababu umeshajisemea huwezi kujiambatanisha, unajikuta hata kwenye maisha yako huwezi kulipa kodi, huwezi kula unachojisikia, huwezi kununua unachojisikia. Unaanza kununua mara moja moja, kama vile ulivyojiwekea, nitaanza kujiambatanisha kwenye sadaka mara moja moja. Yaani, ni mambo ambayo shetani anayaelewa, kwa hiyo anatudanganya. Ndio maana sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini mtu mwenye roho ya utele hakaukiwi. Anaweza akajiambatanisha hata mara 10 kwa siku. Anaweza akatoa sadaka hata mara 20 kwa siku. Kwa sababu gani? Madirisha yako wazi. Kwa atakudanganya ili madirisha ya mbingu yafungwe, position yako ichukuliwe, ndio aweze kuingia katika uharibifu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo shetani alishindwa kumuingia Ayubu. Kwa sababu gani? Position ya Ayubu kwa Mungu ilikuwa imebanwa.
Mpaka ikabidi aende ajadili na Mungu, na akamwambia, wewe Bwana, si umemzungushia kila kitu, ndio maana amekaa kwenye ile nafasi. Mungu anamwambia, sikiliza, mimi sijamzungushia Ayubu wigo wa moto, ukingo wa ulinzi, eti kwa sababu ya ukingo ule ndio yuko vile. Ayubu ame maintain position yake, nafasi yake, ndio maana vyote anavipata. Ambia basi nenda ukavuruge kila kitu, uone kama atatoka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo shetani amerudi amempiga Ayubu kwa kila kitu, halafu anajaribu kuwatumia watu wa karibu wamtoe kwenye ile nafasi yake. Hadi mke wake anamwambia, sikiliza, wewe si ukufuru ufe, mbona toka kwenye hiyo position? Ayubu anasema hapana, ninamjua Mungu naye mwabudu, ninapitishwa kwenye moto kama dhahabu, nitatoka kule ni mko safi. Anajaribu kueleza kwamba I'm not ready, sipo tayari kutoka kwenye position, kwamba namjua, ni ukweli napitia magumu, lakini I know my position to my God, ninaielewa position yangu and I'm not ready, sipo tayari kabisa kutoka kwenye hiyo position. Kwa hiyo kinachomweka Ayubu awe mshindi ni kumaintain position hata kama kuna majanga yanaendelea kwake. Sasa hii ni shida. Kuna watu wengine wakipitia tu kidogo ametoka kwenye nafasi yake, tayari ameshahama. Kwa hiyo ni vyema sana kila mtu kuelewa nafasi, na ndio maana Paulo anasema kwa Korinto akisema watu na watujue sisi ya kwamba tu watumishi wa Mungu, mawakili wa siri za ufalme. Anaiongelea position kwamba mimi najijua, na ndio maana hata wiki kadhaa zilizopita nikasema hivi, position yako ndio itakayokupa authority, mamlaka. Unajiona we ni nani? Ukijiona panzi unakuwa panzi, kwa sababu that's your position, ndio nafasi uliyojiweka. Kwa mimi kujiona kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ile nafasi yangu ndio inayonipa authority, mamlaka, na ile nafasi ndio inayonipa mimi nguvu. Kwa hiyo ni lazima ni maintain nafasi yangu, niipiganie nafasi yangu ili nguvu ziwepo. Kwa hiyo shetani akitaka kumwangamiza leo Pastor Myamba, ni lazima amtoe kwenye baadhi ya position katika ulimwengu wa roho, la sivyo hawezi. Ataingilia wapi? Ataingilia wapi? Kuna mtu mmoja akawa ananiambia sasa, mtumishi akasema, mimi siwezi kufanya kazi zako hizo, kazi zako ni hatari kweli. Unaona mapepo unavyofanyia hivi, usiku atarudi. Nikamwambia sikiliza, hujaelewa tu position. Nikamwambia mimi naingia na fyatua hadi mizimu ya watu, wana mizimu, naombea na kemea, ninasambaratisha mizimu ya watu na koo zao, ninawangoa pale, naambia kwa jina la Yesu leo utang'oka, na mizimu inatii naachia. Nikamwambia itanirudiaje mimi huku tena kuja kulipa kisasi? Haiwezi kurudi kwa sababu niko kwenye position ambayo ulinzi wangu sitegemei mimi nijifanyie, sitegemei nijitafutie ulinzi. Mimi sitafuti ulinzi. Ni kama vile rais hatafuti ulinzi, ulinzi upo given kwake. Yaani yeye rais wale usalama huwa wanamwambia leo hatupiti huku, tunapita huku. Kwa sababu gani? Tumeona huku kama hakuko salama, tunapita huku. Yeye anasema sawa. Wao walipeleleza kuanzia juzi, yeye anaiko na mambo yake, akitoka tutapita huku. Anasema sawa, ulinzi upo juu yake. Hawezi akaanza kusema sasa jamani mnashaurije? Ni rais anaanza mnashaurije? Tupite huko ama tusipite? Jamani jamani jamani, angalieni huko. Hana hiyo muda. Yeye anafanya kazi zake, ulinzi upo kwa ajili yake. Na ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu tunafanya kazi zetu. Malaika wa upanga wametuzunguka. Ukitugusa unaigusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo wewe, vita si yetu, vita ni ya Bwana. Kama Yehoshafati alivyoenda kwa Mungu akaomba, akasema angalia, kuna vita iko mbele yangu. Sasa inakuwaje? Akasema sikiliza nikwambie, ulivyokuja kwangu umekuja ku maintain your position, unailinda nafasi yako. Sasa sikia, kwa sababu umekaa kwenye nafasi, angalia kinachompa Yehoshafati ushindi ni kukaa kwenye nafasi. Kwa sababu umekaa kwenye nafasi hiyo, vita si yako, vita ni ya mimi Bwana. Akasema sikiliza, wewe ukitoka kwenye vita yako, si huwa unatoka umebeba silaha? Yehoshafati anasema ndio. Akasema sikiliza, kwa kuwa hii ni vita yangu, niandalie waimbaji, watatangulia, wataliitia jina la Bwana, watamsifu Bwana. Waimbe tu, halafu atakapoanza kumsifu na kumwabudu Bwana, wewe endelea kuwasongesha mbele. Hapo ni mimi nasonga mbele. Wao watakapokuwa wakilisifu na kuliabudu jina la Bwana, vita itakuwa yangu. Bwana akainua wavizi yao, wale waliokuwa wakija wana masilaha, alafu wanakutana na waimbaji wanawafuata. Bwana akainua wavizia wao wenyewe, wakaanza kujikata. Oh, mbona umenikanyaga? Mbona umenikanyaga? Upanga, wanaanza kukatana wao wenyewe, kwa sababu Bwana amefarakanisha.
Kuna mtu ananielewa? Unaweza ukaweka position ndani ya maisha yako, hauhitaji tena kuombaomba kwa baadhi ya vitu. Watoto wachanga katika roho ndio utawacha waombe huko. Wewe unayenisikia tayari unakuwa kiroho, unaelewa haya mambo, utaanza kuomba kwa namna ya tofauti sana. Hutaanza kuuza, Mungu ninaomba nifunike kwa huku, nyanyua malaika huku, halafu Mungu nifunike kwa moto usiku wa leo, napoota, napolala, nifunike sijui nini. That's not your job. Hilo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya mbingu. Kaa kwenye position, alafu uone kama kuna mtu utaomba hayo mambo. Kaa kwenye nafasi, alafu uone mbingu zitaratibisha kila kitu. Na ndio maana raia wa kawaida hawezi akawa na ving'ola vya kumsindikiza, hawezi akawa na ulinzi. Wewe pakia daladala, ukishuka pakia bodaboda, nobody cares. Mbingu, yani serikali haijui kama kuna mtu alipakia bodaboda leo. Wanajua tu nafasi yako wewe, you are free. Wewe tembea tu, jilinde mwenyewe. Pigana mwenyewe, mradi wewe ni Mtanzania, wewe jilinde mwenyewe. Nyumbani kwako wewe tafuta rungu lako, tafuta panga, tafuta, jilinde mwenyewe kwa nafasi ulionayo. Lakini kuna nafasi ukishapanda ile nafasi. Leo hii kwa mfano wewe unayenisikia, kesho ukawa waziri mkuu, huwezi ukawa unaishi kishagarabagara kama leo. Lazima utaanza kulindwa kwa hadhi yako. Kwa hiyo unachotakiwa kukitafuta ni position katika ulimwengu wa roho. Kuna position utakao kuwepo, huwezi ukawa unaombea watu, huwezi ukawa unajiombea wewe. Kwa mfano mimi hapa ninapata muda gani wa kujiombea mwenyewe? Upi? Yaani hapa toka naamka, yaani naweza kaamka saa 8 usiku alafu nikalala saa 6 usiku. Muda wote wa mchana huu unadili na mtu, naomba na huyu nafanya na mimi napata wapi muda wa kujiombea? Na kwa nini niseme jamani nisije nikaomba alafu nikaacha kujiombea mwenyewe? Baba naomba sasa niache kuomba huku, naomba nijiombee mwenyewe. Baba ninaomba ulinzi. Nitakuwa sijajua bado neno. Sikiliza, maandiko anasema mimi na watoto wangu watafundishwa na Bwana, kwa sababu mimi sina muda. Mimi muda wangu Mungu amenipa kwa ajili ya watoto wake wa kiroho. Hawa kwangu wa kimwili Bwana anawalinda, kwa sababu Mungu hawezi akaniacha eti watoto wangu waangamie halafu niache kuwahudumia watoto wake wa kiroho alionipa nianze kudili na wakwangu. Haiwezekani. Yeye Mungu atasimama kwa hawa wa kwangu. Na ndio maana maandiko yanaeleza position yako wewe inaweza ikawapa kibali watoto wako. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Zaburi ya kwamba nalikuwa mtoto mdogo na sasa ni mtu mzima, sijawahi ona mwenye haki. Mwenye haki ni position hiyo. Sasa sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda mitaani. Kinachowafanya watoto wake wasiweze kurandaranda mitaani ni nini? Position ya baba au position ya mama. Tusikie, anyway, muda umeenda, natamani kuendelea lakini muda wetu umeenda. Nachotaka kusema ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kumaintain position yako, mahusiano yako. Unaposikia kazi ya Mungu, je, we ni mtumishi? Baraka nyingi sana zilizoandikwa kwenye maandiko ni baraka za kitumishi. Unajiambatanishaje na baraka za kitumishi? Hivi unajua unaweza ukatembea kwenye baraka anazotembelea mimi kama mtumishi wa Bwana, kwa sababu maandiko yanasema watendaji wasipopelekwa. Ukisupport huduma hii, inamaanisha unatembea kwenye baraka za huduma hii. Ukisapoti mchungaji inamaanisha na wewe unafanya kazi ya kichungaji. Ukisapoti mwinjilisti unafanya kazi ya kiinjilisti. Wewe uko ofisini, ni ukweli ni meneja kule, lakini katika ulimwengu wa roho watu wanakuona wewe ni kuhani, wanakuona wewe ni nabii, wanakuona wewe ni mchungaji. Kwa sababu gani? Ulimsapoti kuhani, ulimsapoti mchungaji, ulimsapoti mwinjilisti. Kwa angalia sana maisha yako, usije ukajisahau ukadhani ya kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukapigana mwenyewe halafu kuna namna ambavyo unaweza ukafanya kazi. Tafuta position katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaendelea kuwa mfanyabiashara, tafuta position. Unaweza, kwa sababu sio wote tutakuwa wahubiri, sio wote tutakuwa wainjilisti, lakini pia unaweza wewe ukampeleka mwinjilisti alafu ukachukua baraka za kiinjilisti. Unaweza ukampeleka mchungaji ukachukua baraka za kichungaji. Yaani wewe unayeniwezesha mimi nayeomba muda mrefu kwa ajili ya watu, inamaanisha wewe huko uliko umesimama unaomba na mimi. Kwa hiyo usichoke kusupport huduma, kwa hiyo usichoke kuisababisha huduma iwe nyepesi, kwa sababu huko huko uliko unaweza ukatembea kwenye divine protection, kwenye ulinzi wa kimungu, kwa sababu umeisupport madhabahu. Mungu akubariki sana. Mungu akuzidi kukuinua na Kuna vitu vikubwa Mungu amesema na mimi na nitakuja kuviwakilisha hapo baadaye, sio muda mrefu, lakini kuna kitu kikubwa sana Mungu amesema na mimi, na kiweke hivyo, wewe elewa hivyo, halafu nitatuma baadaye muda sio mrefu ama muda fulani nitatuma ujumbe ambao Mungu amesema na mimi, kwa ambapo natamani kila mtu ahusike. Mungu akubariki sana na uwe na weekend njema. Ni matumaini yangu ya kwamba uko vizuri. Wacha nitamke baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninatamka baraka ndani ya maisha yako, natamka neema ndani ya familia yako, natamka kibali katika ndoa na mahusiano yako. Kwa jina la Yesu natamka baraka kwa watoto wako, na naitabiria siku ya leo ikawe ni ya kibali katika jina la Yesu. Kila silaha itakayosimama kwa ajili ya kinyume na wewe, basi hiyo silaha isifanikiwe katika jina la Yesu. Kwa neema ya Bwana ukatembee kwenye kibali. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Unapoenda kuwabariki siku ya leo, ikawe ni siku ya kicheko. Yote yaliyosimama kwa ubaya ndani yao yakaangamie, na zaidi ya yote kicheko kikatokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30, ama unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Amen.